Shughuli zake, mawaziri watakuwa wanafika bungeni kujibu maswali kutoka kwa wabunge kuhusu wizara zao. Hii ndio taarifa kutoka kwa Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula baada ya kutangaza kutekelezwa kwa mapendekezo hayo yaliyotolewa na Rais William Ruto. Wabunge pia wanatarajiwa kujadili majina ya wabunge 14 watakaokuwa kwenye kamati ya maridhiano ya mazungumzo. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Too, Kenya Kwanza itakuwa na mkutano wa wabunge wake asubuhi Jumanne kupanga kikosi chao cha watu 7 cha mazungumzo.
Honorable members, I take this opportunity to welcome you back.
Baada ya likizo ya wiki mbili kwa sherehe za Pasaka, Bunge la Kitaifa linatarajiwa Jumanne kurejelea vikao vyake tena na mihemko, kikao cha dhuhuri kikitarajiwa kupamba moto. Na kwa mara ya kwanza tangu bunge la 10, mawaziri sasa watakuwa wanafika bungeni kujibu maswali kuhusu utendakazi wao kwenye wizara zao, hii ikiwa ni baada ya kanuni za bunge kufanyiwa marekebisho. Katika utaratibu uliotangazwa na Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula,
With respect to request to consider amending the standing orders to strengthen parliamentary oversight of the executive.
wabunge watahitajika kuandika maswali yao, kutia saini nakala hizo na kumpokeza karani wa bunge. Baadaye maswali hayo yatatumwa kwa spika wa bunge la taifa na kwa mawaziri hao. Baada ya hapo, mawaziri watakuwa na nafasi ya kufika bungeni na kujibu maswali, wakitakiwa kutuma nakala ya majibu yao siku moja kabla ya kufika bungeni.
Embrace science. And to know, Mr. Speaker, that science is moving on.
Taratibu hii itakuwa sawa na ilivyokuwa wakati wa serikali ya mseto, ambapo mawaziri wakiwemo waziri mkuu wa wakati huo Raila Odinga alifika bungeni kujibu maswali magumu ya serikali. Mabadiliko hayo yalipendekezwa na Rais William Ruto mwaka uliopita, baadhi ya wabunge wakiyashabikia kuwa yatawafanya mawaziri kuwajibikia majukumu yao zaidi.
It gives an opportunity for a member of parliament who is a representative of the people to pose a direct question and receive a response directly in clear, open environment that members of public are following, unlike a scenario where maybe an issue is being followed over time through bureaucracy, and at the end of the day, the response may come way after the incident.
Mawaziri hao watakuwa na saa 3 kila Jumatano adhuhuri kujibu maswali hayo. Mwendo wa saa 8:30, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula anatarajiwa kwanza kutangazia bunge kikosi cha watu 14 kutoka pande zote mbili za serikali na upinzani kitakachokuwa kinaendesha mazungumzo ya maridhiano.
Order, honorable members.
Kamati hiyo itakuwa inaanza kazi yake mara moja, huku shughuli ya kwanza ikiwa ya kuwateua wenyekiti wawili wa kamati. Baadaye kikosi hicho kitakuwa kinaanza kazi yake haraka iwezekanavyo, huku Azimio ikiwapa wabunge wake miezi miwili kurejea na ripoti ya mazungumzo. Bunge la Seneti pia linatarajiwa kuwa na kikao sawia licha ya kurejea baada ya likizo ya wiki moja tu. Tayari makabiliano yananukia, kwani Kenya Kwanza imeibuka na kanuni mpya ya kumtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kumtambua William Ruto kama rais kwanza kabla ya kamati hiyo kuwa na mazungumzo.
If he wants to have any dialogue, first of all, he must start by accepting that there is legitimate, constitutionally put in place government led by none other but Dr. William Samoei Ruto. That is the minimum that he should start. And again, I'm saying the approach that the president suggested of a parliamentarian bipartisan dialogue, that is the right way. That is what we've been doing all the time.
Na huku mishahara ya watumishi wa umma wakiwemo wabunge ikichelewa, suala hilo pia linatarajiwa kuibua gumzo kali iwapo serikali imefilisika. Ila kabla ya kikao cha mchana cha bunge, Kenya Kwanza itakuwa na mkutano wa bunge wote saa 1 asubuhi kujadili na kupanga kikosi cha watu 7 kitakachokuwa na mazungumzo na Azimio. Chama cha ANC tayari kimekuwa na mkutano wa bunge wake katika kaunti ya Vihiga kupanga mikakati ya kupata nafasi katika kamati hiyo ya watu 7 kutoka upande wa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza wakishatoa timu yao, Azimio walitoa yao Thursday, na wanaanza kulialia wakisema watachukua wale watu hardcores wenye hawatasikiza mambo yao, na sisi tunasema ya kweli hatutasikiza mambo yao. Hata mimi Adagala nitakuwa hapo na nitapinga kupinga.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Bila shaka tutafuatilia vikao vya bunge kuanzia hapo kesho na kukuletea kina ya matukio yote bungeni. Kwa taarifa hiyo tuingie madukani, tutakuwa tukirudi na taarifa zaidi, ikiwemo taarifa kuhusu kutiwa nguvuni kwa wanafunzi 6 wanaotuhumiwa kuteketeza bweni kule Kakamega. Usiende mbali.